JAIVAH ametuma maombi kwa Kajala Frida kujiunga kwenye timu yake na kusimamia kazi zake kama meneja wake upande wa promotion. Kwa upande mwingine, ameweka wazi uhusiano uliopo kati yao ambao pengine watu wengi hawaujui.
Kuna siku uliandika Kajala as your manager.
Manager.
Sasa I don't know, Kajala anasimama kama manager kwako au ni vibe tu la kumuita mtu kumpa vyeo?
Yeah, ni vibe tu la kumpa vyeo na nini, lakini pia si mbaya kama yeye ataweza kusimama kama manager, lakini unajua ana mambo mengi.
Una wish hicho kitu?
Yeah, I wish. Kwa nini? Why not? Kwa sababu kitu ambacho watu pia hawajui, you can have more than one manager.
Ushaongea naye? Yeah.
Unaweza kuwa na manager wanne, watano, 10, depends na ukubwa wako na kazi zako. Kwa yeye akiweza kupata time yake kabisa, na actually sio mara moja, sio mara mbili, ameweza kutoka hata nje ya nchi na kwenda kunipambania.
Wait, kama unampata sasa hivi Kajala is your manager, unataka kae kwenye kitengo gani?
Ah, mimi nataka akae katika kitengo cha promo bwana. Yani, yeah, of course.
Promo, eh? Unahisi anaenda sana town.
Ataenda sana kwenye huo upande. Yani obviously, yes.
Oh, yeah? Okay, ushazungumza naye? Achana na hiyo kutoka kukupambania na nini.
Yeah.
Wewe ushazungumza naye like serious, sasa Kajala, kwani tusifanye hiki kitu?
No. We do talk. Yeah, we do talk. Sometimes ananialika kwake, we go tunasikiliza mziki. Sometimes ananialika kwake tu tukasikilize ngoma kabla haijatoka, lakini unakuta labda yeye yuko busy, mimi niko busy, nimeshindwa kufika. Wakati mimi niko sawa sawa, yeye tena yuko busy, umeelewa? Lakini we do talk na ndio maana unaona sometimes project tu imetoka, yeye anaweza kuwa hata mtu wa kwanza ama wa pili kushiriki, yeah, kufanya hata challenge na nini.
Kufanya challenge.
Yeah.
Okay.
Kwa ni mtu ambaye yupo karibu kabisa.
Kajala sasa hivi status yake ni yupo kwenye mahusiano according to yeye, lakini sisi tunamhesabia kama yuko single kwa sababu hamweki wazi mtu ambaye yuko naye.
Yeah. Mtu ambaye yupo naye.
Na ile wewe kumuita manager and kwenye mahusiano yake yaliyopita alikuwa manager pia, alipewa vyeo hivyo hivyo, sijui ki vibe, sijui ki mikataba, we don't know.
Yeah.
Nikatamani kujua labda I don't know what to say, but you know, JAIVAH, you know, you and Kajala together.
No, I don't know anything. No, we can't.
We can't, why?
No, that can't happen. Ah, Kajala, no.
Uwezi kwa sababu Marioo ana date na mtoto wake.
Obviously, yes.
Sasa si ni mama? Come on, Jaiva.
No, obviously. No. I don't think so.
Hiyo ina shida gani kwani?
Oh, it has a lot of problems. Mimi nakuwaje na mama mkwe wa mkwe wa rafiki yangu. Ah, disrespectful.
Come on. No, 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 come and see. Wewe unakuwa na habari zako na mama mkwe, yeye anakuwa na habari zake na binti wa mama mkwe.
Yeah. Oh, kwa hiyo Paula anakuwa mwanangu.
You know.
That's not possible. I don't think that's possible.
Wewe unazungumza na Paula.
Marioo anakuwa mkwe wangu.
You know.
Yeah, no.
That is how it works.
No. I don't know, lakini I don't think that's possible.
Unaweza ukawa na feeling na Kajala ukadeny kwa sababu ya hiyo situation kwamba Marioo ana date na Paula.
Obviously, hata kama ndo ningekuwa na feeling naye. Yes, I would have done that for my friend.
You mean hauna?
For my friend, I would have done that.
You mean sasa hivi hauna hizo feeling? She's beautiful, you know.
I don't. She's beautiful. Yes, I know she's beautiful, but I don't have those feelings.
Ah, maybe nimeliuliza vibaya hili swali.
Yeah.
Relationship status yako ikoje?
Good.
I mean, ikoje? Uko single, una enjoy?
No. I'm not single. I have a wife to be at home with a baby. I have a son. Yeah, I have a son.
Oh, his name?
Yeah. His name is Sean.
Sean. Sio mtoto wa Aba yule ndo Sean?
Yeah. No. Mtoto wa Aba anaitwa Leon, mtoto wangu anaitwa Sean.
Ah, so unaenda kama baba Sean.
Na mimi naenda kama Baba Sean.
Ah, okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Maua kwa mama Sean hapo.
Yeah, Mama Sean naye amekuwa ni mtu ni kati ya watu ambao pia wamepambana kuanzia mimi natoka mpaka leo hii. Kwa sababu tangu niwe naye saizi ni miaka 8. Yes.
You're kidding, right?
No, I'm not kidding.
Really?
Yeah, from college kabisa mpaka leo hii.
Kwenye hii industry?
Yes.